Hakika Bwana ametamalaki, nimshangilie nimwabudu yeye. Hakika Bwana ametamalaki, nimshangilie nimwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilie nimwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilie nimwabudu yeye. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba tukae kidogo. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Basi yangu si mengi, nichukue nafasi hii kwanza kabisa Kuwakaribisheni nyote katika ibada ya takatifu ya misa, na mbele ya yote pia nimkaribishe Baba Paroko ili aweze kutukaribisha sote, hasa wanajubilei, wageni wetu heshima, na baadaye amkaribishe kiongozi wetu wa ibada Father Mark kutoka Chogo. Karibu sana Baba Paroko.
Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema na Yesu kwa kiongozi wa ibada hii ya misa Father Mark Robert, mapadri ambao wamehudhuria ibada hii ya kuadhimisha jubilei ya watawa wetu, watumishi, masista ambao kwa ajili yao tuko hapa leo, hasa yule ambaye tunamfahamu kwa ukaribu zaidi ni Sister Fabian, atatujulisha kwa dada zake wengine ambao wamesherehekea pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ya utume, hasa wanajubilei wa miaka 25. Ni kushukuru kwa maisha ya uaminifu kwa Mwenyezi Mungu inawezekana. Kwa tuko hapa kusali pamoja nao, kuunganika nao katika shukrani yao. Kwa wageni wetu ambao wametoka sehemu mbalimbali, wale wa parokia yetu ya hapa Kilifi, sisi tuko nyumbani. Wageni ambao wametoka sehemu parokia zingine, jisikieni mmekaribishwa, na tuunganike sote katika ibada hii ya kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani pamoja na dada zetu kwa kuwawezesha kupata nafasi ya kuendelea kumtumikia. Naomba nimkaribishe mmoja wao, Sister Lucia, nafikiri Lucy. Si atakuja ili awatambulishe watawa wetu ambao leo tunaunganika nao kwa shukrani. Mimi naona wamefanana, hata sijui Fabian yuko wapi. Wanakaa kama mapacha. Wakiwa wengi ni wakiwa wamefanana watatu wanaitwa Kiswahili mapacha. Kwa hiyo nitamuomba sister aweze kufika kutambulisha wale ambao tunasherehekea leo, kisha tutamkaribisha na kiongozi wa misa aweze kutuongoza katika ibada. Karibu sister. Makofi kwa sister.
Baba Paroko, mapadre wenzake ambao wako hapa kwa leo kwa ajili ya sherehe yetu na Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mahujaji katika matumaini, pamoja katika sala. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Pamoja na shukrani kwa Mungu kwa ajili yetu sisi ambao tuko hapa, naomba niwatambulishe wenzangu ambao tuko hapa kwa ajili ya sherehe. Hapa tuko na watawa wenzetu ambao waliweka nadhiri zao za daima. Tupo ambao tumesherehekea miaka 25 ya utumishi, na yupo mwenzetu ambaye alisherehekea miaka 50. Wengine hawajaweza kufika hapa kwa ajili ya sababu tofauti tofauti ambazo ziko juu ya uwezo wetu. Sasa nawaomba masista wote waje huku mbele. Tuanze na sista wa miaka 50 kwa mkono wangu wa kulia, alafu wa mkono unaofuata ni wa miaka 25, alafu tunamaliza na masista.
Ambao wamesherehekea na wameweka nadhiri zao za daima. Karibuni masista. Tutajitambulisha kwa kusema jina. Naamini mtakuwa mnajua.
Mungu yu mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Kwa jina Sister Maureen Aurelia.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Kwa jina ni Mtawa Veronica.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina Sister Rose Thomas.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Kwa majina ni Mtawa Margaret Morris.
Mungu yu mwema kila wakati.
Sister Beatrice Benedict.
God is good all the time. All the time. God is good and that is nature.
Sister Mary David. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nafahamika kama Sister Mary David.
Naitwa Sister Caroline Onyango.
Sister Dhahabu.
Sister Mary Titus.
Sister Margaret Martha. Sister Lucina Mutali. Sister Ann Veronica.
So asante. Hawa ndio ambao leo tunaunganika nao kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya utume na uaminifu kama tulivyojulishwa. Kwa hiyo makofi tena kwao. Asante. Kwa hiyo kiongozi wa ibada Father Mark ambaye atatuongoza kwa ibada hii ya shukrani. Tusimame kwa kanisa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie.